Mtazamaji, ni mkuu wa chuo cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiweza kuwatunuku digrii ya udaktari wa binadamu wanafunzi hao ambao wametajwa, lakini awali ilikuwa ni kiapo kwa madaktari hawa sasa ambao wametunukiwa digrii hii ya udaktari hapa katika mahafali ya 51 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kama ambavyo tunafahamu, kiapo ni muhimu kutokana na kazi hii ya udaktari ambayo moja kwa moja inahusu ama inagusa maisha ya binadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kuwa na kiapo hicho. Lakini kwa sasa tukio ambalo linafuata hivi sasa ni kuweza kutunuku digrii mbalimbali kwa wahitimu wa miaka ya nyuma, ndicho ambacho kitakuwa kinafuata hivi sasa. Lakini wahitimu hawa hivi sasa ambao wametunukiwa digrii ya awali ya udaktari wakati wanatoka hapo ambao tayari wameshatunukiwa digrii ya awali hiyo ya udaktari. Kitakachokuwa kinafuata hivi sasa ni kutunuku digrii mbalimbali kwa wahitimu wa miaka ya nyuma.
Ama waje Oktoba au tutakapofanya Mbeya waje Mbeya, wale kiapo na wengine, lakini lazima wale kiapo. Kaambieni wale wenzenu ambao hawakuwepo hapa kwamba kama hawakula kiapo hawataruhusiwa kuingia hospitali. It's not a question of choosing not to be there. Sasa kawaambieni hivi, orodha yao tunayo, tutakutana Mbeya. Kwenye graduation ya Mbeya ile lazima waje pale.
Naam, ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Unaweza kuchagua kuja kula kiapo ama hapana. No. Daktari lazima ale kiapo. It has to be administered. Kwa hiyo kawaambieni wenzenu wale ambao hawakuja. Na tuta notify. Okay. Thank you. Tuendelee.
Ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akijaribu kusisitiza hapo na kutoa maelekezo kwamba ambao hawajahudhuria hapa katika mahafali hii ni lazima wale kiapo na ni lazima pia wakifuate kiapo hicho katika chuo cha udaktari pale Mbeya. Kwa hiyo kinachofuata hivi sasa ni kutunuku digrii mbalimbali kwa wahitimu wa miaka ya nyuma.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunukia bachelor degree ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hao wote waliotajwa. Hongereni.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.